Kwa majina mi naitwa John Garang Delarue ama Garang Palarudhi. Mi nataka kuongelelea hii mambo ya ophanage kufungwa. Yenyewe sisi wa Kenya tumeshangaa sana. Tangu lini? Tangu Kenya ipate uhuru hatujawahi sikia ya kwamba ophanage, mahali kuna watoto mayatima, watoto wenye wamekosa wazazi, watoto wenye wameokotwa tu kwa takataka, wamepelekwa kwa ophanage. Alafu saa hii tunaambiwa hao watoto hawatakuwa na makao badala, juu serikali inataka kutumia pesa ya ophanage donation inatoka nje na watumie kwa njia zao. Kwa hivyo mimi ninaomba Ruto, fikiria kabisa chenye unataka kufanya. Hao watoto watapelekwa wapi? Wewe jilinganishe tu na mtoto wako. Kama angekuwa ni mtoto wako angepelekwa wapi? Kuwa ni rais mwenye ako na huruma na watoto wengine, kuwa rais mwenye ako na roho ya utu, kuwa rais mwenye ako na maono, si ati rais mwenye anaangalia chanzo yenye pesa inaweza ingia kuliko kusaidia wananchi wa kawaida.
Akuwe na roho ya utu.
Wananchi sahii wanaumia. Kuna watoto wenye hawaendi shule kwa sababu ya school fees. Wazazi wao hawana pesa, wazazi wao hawana uwezo wa kutimiza haki ya watoto wao, na wewe uko busy unataka tena kuweka watoto wengine kwa barabara, warudi kwa street waanze kuhangaika huko. Kwa hivyo sisi tunakuomba Mheshimiwa Ruto, tafadhali, kama we ni kiongozi na ulichaguliwa kuhudumia Wakenya, ninakuomba kabisa, simama na Wakenya na Wakenya wenye wako na shida tofauti tofauti, shida yao ipate kutatuliwa.
Hakuchaguliwa, aliiba.
Wewe sahii uko busy unaahidi unatoa pesa ya wazee yenye Uhuru alikuwa anawapatia kila mwezi. Sahii wazee wanakula kitu inaitwa ondelo, wazee wanakula kitu yenye chakula yenye hata haifai, wengine wanalala njaa. Wewe unafikiria nini wakati wazee wenye hawana uwezo huko kijijini wanahangaika? Kwa hivyo wewe mwenyewe hizi lahana na we Gachagua na Gachagua deputy wako, hizi lahana zote ya wazee, pesa yao ilipotea kwa serikali yako itakufuata.
System ya wakora.
Kwa hivyo mimi ningependa nikuambie saa hii William Ruto na we Gachagua kwamba mu stick kwa zile promises zenyu mulipeana wakati wa election, msianze kubadilisha nia yenyu na muache mahasla wenye mulikuwa mnawapigia campaign ididimie. Kwa hivyo mimi ninakuomba, juzi ulisema ya kwamba ati unaanza kuleta pikipiki ya stima, mara magari ya stima.
Ona venye walimu wamekonda.
Mimi nataka nikwambie hivi, zile magari chache zenye tumeona ya stima, zile pikipiki chache tumeona za stima zinatumia three phase, na hizi three phase haziko kwa kila boma, haziko kwa kila plot, haziko kwa kila pembe za dunia za hii Kenya.
Hey, Ruto anaua walimu.
Kwa hivyo ukituambia utaleta magari za stima zitachajiwa na three phase, na hapa sasa tunatumia token hizi token za 200 za 150.
Ruto, walimu hata rangi ya kiatu hakuna.
Niambie hizi token za kawaida hizi zitawezaje kuchaji hizi simu? Mtaweka nini? Mtaweka three phase kila mahali, na nyinyi wenyewe mnaogopa gharama. Mtatumia pesa ngapi kuleta hizi three phase katika kila kibanda, kila mahali watu wanaishi? Kwa hivyo muache uongo. Jambo lingine mi ningependa nikuambie kuhusu hii finance bill, mambo ya housing, mnadanganya Wakenya. Hii ni uongo kabisa. Mimi niambie, kuna mwalimu amebakisha 2 years aretire. Niambie huyu mwalimu ameanza kuchanga leo, ama huyu polisi mwenye amebakisha 1 year ama 3 months aanze kuchangisha leo? Wewe unataka kuniambia huyu mtu atapata nyumba yake? Nyumba gani atapata? Si ni ukora hii, unataka kuchukua pesa yao watu bure. Kwa hivyo wacha kupenda vitu za uwizi, wangwana. Nyinyi mkuwe wangwana venye muliambia watu nyinyi ni wangwana.
Hao sio wangwana, hao ni wakora.
Mkiingia kwa serikali bei ya unga ita pambana na basic commodities, pambana na maisha ya Wakenya, pambana na vitu zenye zina nini Wakenya, zinaumiza Wakenya. Sisi hatuna haja ya electric vehicles, hatuna haja na electric motorcycles, hatuna haja na hizi manyumba juu kila mtu ako na kwake, kila mtu ako na kwao.
Hata sijui kuendesha baiskeli.
Mimi sahii niko na kwangu, ndugu yangu huyo ako na kwake. Senye tunatuumiza saa hii ni njaa, ni njaa ndio tuko nayo, ndio maana unaona tuna nini, tunalia. Kwa hivyo mimi ningependa niambie wabunge wetu.
Especially Babu Owino na wale wa nyumbani, Rosa Buyu na seneta wetu Tom Ojienda. Mimi ninataka kuambia, mkipitisha hii kitu Monday tuko na nyinyi. Sisi kama bunge la wananchi tumejipanga na tunangojea tu hapo tu muanze tu kuguza hapo. Tunaomba mfanyikazi yeyote ya serikali, iwapo hii bili itapita, tunawaomba iwe polisi wenye wanatupiga tear gas, mumezoea kutupiga tear gas kana kwamba mnafikiria hapo kwa nini, hapo kwa hiyo security department mtakaa kila milele. Nyinyi wenyewe mnahangaika, wengine wanalala kwa nyumba za mabati, wengine hata wana nyumbani, wengine hata waliharibika akili, wengine wanafaa wapelekwe kwa rehabilitation center, na nyinyi mko busy mnapiga Wakenya wenye wanatetea haki yenyu. Nyinyi mko busy mnachukua ushuru badala msaidie maisha ya watu wenye wanahangaika. Sasa mumetuma maybe muende musuluhishe mambo ya pombe somewhere, nyinyi mnaimarisha hiyo pombe, watu waendelee tu kukunywa. Nyinyi mnazidi tu kuchukua tu hongo, mnaharibu Kenya yetu. Kwa hivyo mimi ninawaomba hii bill in case itapitishwa na ikuwe sheria, mimi ninaomba polisi muweke bunduki chini, wanajeshi muweke bunduki chini, walimu muweke vitabu chini, madaktari muweke dawa chini. Zote tupatane kwa barabara, tutetee nchi yetu. Hii mkora atoke, kwa sababu hatutavumilia hii uchungu miaka mingi kama hii. Saa hii imagine, saa hii ni miezi 8 tangu wachukue uongozi na tumefili tunaendelea hivi. Je, wakimaliza hii miaka 5 sisi wa Kenya tutakuwa wapi eh? Kwa upande wa Azimio uko UDA, shida yenye inanipata mimi mtu wa UDA ni yenye ndio ile inakupata. Ukilala njaa, mimi ninaendelea kulala njaa. Ama Ruto anataka kurudisha watu kwa ile kufunga ile ya Shakahola, Wakenya watafunga eh? Tutaendelea tu kufunga juu Ruto ameweka maisha imekuwa juu juu wenyewe. Ukiweka maisha imekuwa juu sana, we niambie, kesho ukipata Wakenya mara mwingine amecommit suicide somewhere, mwingine amekufa kwa sababu ya njaa, utaongoza nani? Hmm? Utaongoza nani? Kwa hivyo mufikirie hii mambo yenye mnataka kuletea Wakenya. Mufikirie ya kwamba sisi Wakenya wote hatutoshani. We kama uko na pesa, mimi sina, jirani yangu hana, mtu yoyote, majority ya Wakenya hawana hiyo pesa. Kwa hivyo mimi ninakuomba William Samoei Ruto, wewe kama rais wa hii nchi, buck start and stop with you. Kwa hivyo ninakuomba ufikirie maisha ya Wakenya na ufanyie Wakenya kazi venye uliiba ili ukuwe kiongozi, ufanyie Wakenya kazi na usibague Wakenya na usilet Wakenya down. Sisi tunaumia huku chini, usikie maombi yetu. Asante.
Oh, niki.